Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe mkurugenzi. Mkurugenzi, wewe ndio unayetusaidia kufanya kazi za maendeleo kupitia timu ya wataalamu wa kwako. Umewaona waheshimiwa madiwani wanaelezea suala la ucheleweshaji wa mikutano. Tunafanya mkutano siku ya leo tukiwa nje ya wakati. Mnatengeneza gepu kati ya halmashauri na baraza la madiwani. Hiki ni kitu ambacho msikirudie tena, kitakuja kuwatafuna na kutengeneza mvutano usiokuwa na ulazima. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumemaliza mwaka mapato ya ndani tukiwa tumevuka lengo. Kwa bahati mbaya sana, mimi nimefanya ziara karibu kila eneo kwenye kata nilizotembea, kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kuna maboma mengi ambayo hayajakamilishwa, kwa maana ya kwamba fedha za mapato ya ndani hazijaenda kwa walengwa. Mnatuchonganisha na wananchi. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, hakikisha unamsimamia mkurugenzi ili aweze kupeleka fedha zile ambazo zinasimamiwa na madiwani lakini haziendi kwenda kukamilisha hiyo miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nalisema kwa sababu nina ushahidi wa maeneo mbalimbali. Nikuombe mwakilishi wa mkuu wa wilaya hili mkalifanyie kazi. Fedha zinapatikana za halmashauri zipo na nyingi, na vitabu vinaonyesha, lakini haziendi kwa wananchi. Haya nimeona niyaseme kwa sababu yako wazi, na sisi tuna wajibu wa kuwasemea wananchi wetu, lakini ili tuweze kwenda na misingi iliyo bora ni lazima tuweke ushirikishwaji ambao utasaidia pande zote kuweza kufanya kazi ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya. Tunaletewa fedha nyingi kwenye eneo la fedha za serikali kuu, tumeshiriki vizuri na ndio maana nawapongeza, lakini kwenye kasoro ni kwenye fedha za mapato ya ndani.
Hii hoja Mheshimiwa mbunge aliyosema na Mheshimiwa diwani wakapiga makofi, na ukweli kwamba tunamaliza mwaka ama tumevuka lengo. Maana yake unaposema umevuka lengo unatakiwa utafute asilimia 40 ya kile ulichokisia, na asilimia 40 imeenda kwenye nini? Kwenye utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo umevuka lengo afu ukienda kwenye miradi iliyotengwa ya fedha haijatekelezeka, maana yake fedha tumepeleka kwingine ama haijaenda. Kwa hiyo uweke mkeka vizuri ambao utakuwa unaonyesha miradi, na kila tunapokuwa tumekusanya asilimia 40 kimeenda kutekeleza miradi gani, ila kubwa zaidi iende kwenye vile vipaumbele ambavyo tunaona vina umuhimu wake, ikiwa na ile ya Mnyagala kwa mheshimiwa nani, Mheshimiwa Matias, ya kwenye vyoo vya mnada, maana imetrend kwenye mitandao, lakini naomba tu niwatangazie kwamba hiyo fedha tayari ipo na inaingia kwenye akaunti.
Nitumie fursa hii kuliahidi baraza pamoja na wewe mwenyekiti kwamba bado sisi kama halmashauri tutaendelea kusimamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika halmashauri yetu ya wilaya Tanganyika. Tunao miradi mikubwa inayotekelezwa kupitia fedha za serikali kuu, tuna miradi inayotekelezwa kupitia wahisani na wadau mbalimbali, lakini tuna miradi inayotekelezwa kupitia mapato ya ndani. Kwa asilimia 40 zinazotengwa kupitia mapato ya ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuahidi fedha hizi zitakwenda kwenye miradi iliyotegemewa kupelekwa kulingana na bajeti, lakini tutahakikisha tunakwenda kukamilisha miradi ambayo haikukamilika aidha kwa kumalizika kwa fedha zilizokuwepo kupitia mapato ya ndani. Tunazo miradi inayoendelea sasa kupitia miradi ya Boost inayoelekea kukamilika takriban shule 11, lakini tuna miradi minne shule nne tofauti kupitia mradi wa kuu, lakini tuna vituo na zahanati takriban zaidi ya 12 na vituo vya afya 6, nikimaanisha Sibwesa, Kasekese, Karema, Mnyagala, Bulamata pamoja na Ipwaga ambayo inaendelea na tumeendelea kupeleka fedha ili miradi ile ikamilike. Waheshimiwa madiwani, kwa pamoja sisi ni mashahidi kwamba mpaka sasa ukienda site kuna kazi ambazo zinaendelea kutekelezeka kupitia mapato ya ndani, na sisi kama wasimamizi tutaendelea kuyasimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuahidi usimamizi wa mapato na makusanyo kwenye halmashauri yetu kama muhimili mkubwa wa utendaji kazi, lakini muhimili muhimu ambao unaweza kupelekea halmashauri yetu kusonga mbele.
Usimamizi wa mapato huu utaambatana na kuhakikisha kwamba tunadhibiti mianya yoyote ya upotevu wa fedha ndani ya halmashauri kupitia kwa watu ambao hawatakii mema taifa letu, lakini kuhakikisha kinachokusanywa kinatumika kulingana na taratibu, sheria na kanuni zilizowekwa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.